Na amenituma hapa na hii team kwa sababu vijana wa Isiolo wako na talanta, wako na talent, lakini hawana mahali ya kufanya michezo yao. Nimetumwa hapa kwa sababu jengo hii ambayo imeanzishwa na serikali yenu ya county, pia tumeamua sisi kama serikali ya kitaifa hapa tujenge stadium ya 10,000 fans hapa. Na vile mumeona tukitembea hapo ndani, tulikuwa tunaangalia kwa sababu tuko na design ambayo tunatumia kwa ujenzi wa stadium, lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo, ndani ya wiki mbili huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa, na hiyo design itahamisha VIP pavilion iwe upande huu wa west. Hiyo design itajumuisha changing rooms ya home team na away team, na hiyo design itajumuisha kiwanja ambayo itakuwa inaweza kuchezewa mechi yoyote. Kwa hivyo kiwanja hapa itapandwa nyasi vizuri, na hii stadium haitakuwa ile ambayo kama unaangalia game unaogopa mvua. Tutaweka canopy kila mahali ili iwe stadium ya kisasa. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwatangazia vijana na viongozi wa Isiolo kwamba mambo ya michezo hapa tutabadilisha.
Tutakuwa na contractor hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi construction za stadium, nawapatia onyo, mkipewa kazi mfanye kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Stadium inachukua miaka. So tukiwa hapa Isiolo, langu ni mwenye atapewa kazi ya ujenzi hii stadium na zile stadium zingine zote kwa nchi, lazima uwe ukijua ya kwamba hakuna ile mchezo saa hizi ambao mwaka inaisha mwaka ingine haishi. So langu ni hilo tu. Ya pili, vijana tunawasupport, tutaendelea kuwa support mambo ya talent identification, nurturing talent and developing those talents. Hiyo ndio kazi yetu. Na hapa vile imesemekana Isiolo ni home of talents, ndivyo kijana amesema hapa. Sasa kazi yetu ni tuweze kujua hizo talents, na tukijua hizo talents kupitia hizi leagues, kupitia hizi tournaments, kupitia academies, waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza wao kwa national team, even international teams. Si ni kweli? Tunasemaga talanta ni hela, na tunataka watu wa Isiolo, vijana wa Isiolo waweze kuweka pesa mfuko kwa ile talanta Mungu amewapatia. Asanteni sana.